Ukijua wewe ni nani, hautakuwa na hofu wakati unadai haki yako kutoka kwa baba yako. Ukijua kwa kiwango gani baba anakupenda na kwa jinsi gani amekuthamini na kwa cheo kipi amekupa, utafanya vizuri kwa ujasiri. Ukijua utambulisho wako katika Kristo, hautakosea. Maana ukiendelea kwenye mstari wa 11 inasema, wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepuke tamaa za mwili zipiganazo na roho. Yaani ili tuwe wa kiroho, ili tuwe jinsi ambavyo amesema hapo mbele, ni kwamba kuna kitu lazima uache. Kwa sababu wewe ni mwana, mmechaguliwa, mtu wa miliki wa Mungu, taifa teule, ukuhani wa kifalme. Kuna vitu ni lazima utaacha. Na mtu akijua utambulisho wake kwa Mungu hatakosea. Watu ambao hawajui utambulisho wao, hata kwenye maombi unakosa imani kwa sababu huna ujasiri, huna uhakika. Lakini mwaka huu Mungu ametupa andiko na ametupa neno, panua mahali pa hema zako. Sasa tunapopanua, kuna mahali wanasema ya kwamba kwenye kupanua mahali pa hema yako, inasema ya kwamba na uyatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza na utanue pande wa kiume na pande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya mji uliokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwaka huu, mwezi uliopita tumekuwa na maombi, na mwezi huu tunaendelea mbele za Mungu ya kwamba ametuambia panua mahali pa hema yako. Ina maana mahali pa ambapo unapo sio bado mbele zake hajaridhika kiroho, kiutumishi, kama kanisa, kama mtu binafsi, kimaendeleo, kiuchumi. Mungu anataka tuwe na maongezeko. Na maongezeko haya inakuhusu wewe mtu binafsi kusimama na kudai mbele za Mungu. Na unapoenda mbele za Mungu sio kama mtu tu, lakini sasa kama mwana wa Mungu ambaye anaenda kwa baba yake. Asubuhi ya leo natamani tuombe kwa pamoja. Mungu atusaidie katika neno lake, tupanue mahali pa hema zetu. Mungu atusaidie tunapoyatandaza, ujue unatandazaje, lakini tuende tukiwa na ujasiri wa mwana. Na kama kuna jambo inazuia usiwe na ujasiri wa kuwa mwana, taifa teule, usiwe watu wa miliki wa Mungu, basi upate sababu ya kutubu asubuhi ya leo, ili tuende mbele za Mungu tukiwa na ujasiri wa watu wa miliki wa Mungu, watu watakatifu walioteuliwa na Mungu, wanaojitambua. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hawajitambui, hawajui utambulisho wao kwa Mungu, watatafuta nafasi ya kutambulika, watatafuta nafasi ya kufanya kitu ili ndio nadhani nikifanya hiki ninaonekana na iko, natambulika na kitu fulani, natambulika na kitu ninachokifanya, ninatambulika labda na kazi yangu, au ninatambulika na uwezo nilio nayo. Lakini asubuhi ya leo utambulisho wetu uko kwa Kristo, ya kwamba sio kile ninachokifanya, lakini kwa sababu mimi ni nani kwa Kristo. Amenichagua, ameniteua, amenifanya kuwa kuhani, na sio kuhani tu wa kifalme, ni kuhani wa kifalme. Mungu ametupendelea sana, lakini wakati mwingine tunakosa ujasiri. Tunaomba lakini hatuamini, kwa sababu hatujui kama tumepewa fursa kubwa hivyo, kama tuna haki ya kwamba kuna mengine, kuna mambo tunasikia tu ni kama yaliishia Agano la Kale, lakini miujiza ya Mungu bado yapo na yanaendelea.
Na Mungu anafanya kazi na imani, na wenye imani, wenye haki ndio wataishi kwa imani. Nao wenye haki ndio nyinyi na ndio mimi hapa na ndio wewe, ambayo tumechaguliwa kama taifa takatifu.